Bado hatujafanya vizuri katika awamu hii katika mtiririko wa halmashauri zilizoko ndani ya wilaya yetu ya ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Ni imani yangu kwamba hatutokubali kuwa mkiani, bali tutakubali kwenda kushika nafasi ya kwanza ili kuwa kielelezo kizuri cha usimamizi, lakini vile vile ukusanyaji wa mapato halisia ambayo tumekuwa tukijipangia. Katika kusimamia hilo, niwaombe sana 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 kuondosha muhali na kubebana kwa wote na wote watakaobainika, kuhakikisha kwamba hatua kali za kinidhamu na za kisheria zinachukuliwa. Nitoe wito kwa maafisa tarafa pamoja na majukumu na kazi zenu nyingi mlizonazo, shirikianeni na waheshimiwa madiwani ili kupata taarifa mbalimbali ambazo zitasaidia kwa namna moja ama nyingine kuchukua hatua kwa wakati. Zipo taarifa kwamba katika ngazi zetu za chini, hususan ngazi za kata, kumekuwa na upotevu na uvujaji mkubwa wa mapato, jambo ambalo halituimarishi katika makusanyo yetu. Niombe sana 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 waheshimiwa madiwani, maafisa tarafa wote kwa pamoja tushirikiane ili kwenda kuziba mianya hiyo ya upotevu wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, nigusie eneo la usimamizi wa miradi ya maendeleo. Wilaya ya Kilosa inatekeleza miradi mingi ya maendeleo kwa kutumia fedha za mapato ya ndani, michango ya wananchi na fedha kutoka serikali kuu. Wote tunashuhudia mapokezi ya fedha nyingi zinazopokelewa kutoka serikali kuu, ambapo mwaka wa fedha 2023/2024 hadi kufikia robo hii jumla ya shilingi bilioni 21 milioni 900 laki tatu thelathini na nne elfu na mbili mia sita sitini na tatu nukta themanini zimepokelewa kwenye miradi ya maendeleo. Kati ya hizo shilingi bilioni 13 milioni 800 laki tatu thelathini na nane elfu mia sita sabini na nne mia nane ishirini na tatu kutoka serikali kuu. Wahisani wa maendeleo ni shilingi bilioni 6 milioni 500 laki tisa sabini na tano elfu na hamsini na nane mia tisa ishirini na sita na nukta themanini, na halmashauri imetoa shilingi bilioni 1 milioni 400 laki tisa laki tisa tisini na saba mia moja sitini na nane laki mia tisa na kumi na nne fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Nichukue fursa hii niwapongeze kwa pamoja timu ya management kwa kazi nzuri mnayoifanya katika kusimamia miradi ambayo imetekelezwa kwa kiwango kinachoridhisha. Waheshimiwa madiwani, bado tunalo jukumu la moja kwa moja la kisheria la kusimamia miradi yote inayotekelezwa katika kata zetu toka inapoanza hadi mwisho inapomalizika. Huwa tunapata masikitiko na manunguniko makubwa tunapoona kwamba fedha zinakuja lakini muda unafika wa mradi kukamilika haujakamilika. Huwa tunajiuliza wingi wetu tulionao kama viongozi, lakini mgawanyo wa majukumu tulionao kama viongozi, tunakwama wapi? Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, maafisa tarafa, watendaji wa kata na viongozi wote tulioko ndani ya ukumbi huu, kila mmoja twendeni tukatimize wajibu wake. Wananchi wanahitaji kuona shughuli za maendeleo zikiimarika siku hadi siku. Hawahitaji maelezo marefu ya mkwamo wa shughuli za maendeleo, bali wanahitaji maelezo yenye vitendo ndani yake ya mafanikio katika shughuli za maendeleo, hasa usimamizi wa miradi. Kwa bahati mbaya sana, yako maeneo bado hatujafanya vizuri, lazima tukiri na lazima tukumbushane. Ziko fedha zimekuja, lakini hadi jana muda wa kukamilika fedha hizo umefika, lakini utekelezaji wa miradi hiyo bado haujakamilika. Tumekubaliana kabisa kabisa tutaandaa utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba baada ya timu ambazo zinapita za mkoa na sisi kushuka huko chini kwenda kuona na kuhimiza, ili kusudi wakati wa uhakiki na ufuatiliaji miradi hiyo iweze kukamilika ndani ya muda mfupi. Lakini niwahimize na kuwasisitiza na kuwakumbusha, pamoja na kukagua miradi hiyo, pia tuende tukajiridhishe na kiwango ambacho kimetumika katika miradi hiyo. Iko miradi ambayo fedha zimekuja, fedha zimemalizika, lakini miradi bado haijakamilika. Niwaombe sana vyombo vinavyohusika, hasa ndugu zetu wa TAKUKURU, kufuatilia miradi hiyo na kufanyia kazi na kutupatia taarifa ambazo zitatusaidia kuchukua hatua za kinidhamu ama zitatusaidia kwenda kusahihisha baadhi ya mapungufu ndani ya muda mwafaka.